Kwa sababu sheria haziruhusu kuchukua eneo hilo na kulifanya kuwa pori tengefu.
Ni hoja kwa hoja baina ya Spika wa Bunge la Tanzania na mbunge wa Simanjiro Christopher Ole Sendeka ambaye ameibua hoja juu ya nia ya serikali kutaka kupandisha hadhi pori la Simanjiro ili hali pori hilo lina wakazi wanaoishi hapo. Ole Sendeka ambaye anatokea jamii ya wafugaji wa Kimasai amesema jamii hiyo inapitia wakati mgumu katika nyakati za hivi karibuni baada ya serikali kuchukua uamuzi wa kuwahamisha jamii hiyo.
Lakini Mheshimiwa Spika, kugeuza ardhi za wilaya hizo zote za Masai na za Masai, maana Wamasai wana wilaya hizo nne, ndio eneo ambalo ndio wako majority. Leo kuyageuza yote kuwa mapori ya akiba yanatutwisha mzigo wa kujiuliza dhamira yake ni nini.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Hoja ya Ole Sendeka inakuja wakati ambapo bado mgogoro wa Loliondo na Ngorongoro haujamalizika. Ole Sendeka anasema kwamba kitendo hicho kinapaswa kukemewa.
Hujaanzisha kitu alafu unamwambia rais aanzishe pori la akiba na unafanya hivyo katika wilaya nne kamili. Kwa kweli nia hiyo sio nia njema, na wizara hiyo inapaswa mjitafakari, muangalie vitema maamuzi yenu. Lazima yajenge haiba nzuri kwa nchi yetu, yajenge haiba nzuri kwa raia waliotuchagua, yajenge haiba nzuri ya nchi yetu katika uso wa dunia.
Hapo ndipo vuta ni kuvute ndani ya bunge ikaibuka baada ya naibu waziri wa maliasili na utalii nchini Tanzania kuibuka na kumpa taarifa mbunge Ole Sendeka kuhusu usahihi wa hoja anayosema na kwamba kwa mujibu wa naibu waziri hakuna wananchi wanaoishi katika pori hilo.
Nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Naomba nimpe taarifa mheshimiwa ambaye ametoka kuzungumza sasa kwamba taarifa ya mheshimiwa waziri, hotuba ya mheshimiwa waziri wa maliasili na utalii iligusia maeneo ambayo hayatahusisha maeneo ya vijiji vya wananchi. Kwa hiyo maeneo yanayoenda kupandishwa hadhi kutoka mapori tengefu kwenda mapori ya akiba ni maeneo potential tu kwa ajili ya uhifadhi na hayana wananchi ndani yake. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ole Sendeka, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naomba nikuhakikishie wala sipokei, maana wala haina hadhi ya taarifa kwa sababu akisoma section 16 subsection 5.
Mheshimiwa Ole Sendeka. Mheshimiwa Ole Sendeka.
Na Mheshimiwa Spika.
Kanuni unazifahamu vizuri. Unapokea taarifa au unaikataa, unaendelea na mchango wako?
Mheshimiwa Spika, ninakataa, sipokei. Mheshimiwa Spika, sipokei kwa sababu ukweli unabaki hivi kwamba alichokitangaza waziri ni kupandisha mapori ya akiba yaliyoanzishwa na Fauna Conservation Ordinance kuwa game reserve, wakati yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba pori game reserve inaanzishwa na rais kwa mujibu wa kifungu cha 14. Anamuuzia rais mbuzi kwenye gunia.
Spika Tulia sasa akaingilia kati kwa muktadha wa sheria.
Mheshimiwa Naibu Waziri, hii taarifa ulioitoa kwamba maeneo yale yanayopandishwa hadhi hayana wananchi, mbunge anasema hayo maeneo yana wananchi. Sasa hebu fafanua vizuri hapo kwa sababu kama yani upotoshaji uko kona gani kwenye hoja hii? Yanayo wananchi hayo maeneo au hayana wananchi? Ili kama hayana wananchi, mchango wa Mheshimiwa Ole Sendeka nitakuwa na mazungumzo nao huo mchango wake kama haina wananchi.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba nirudie tena ili muongeaji asikie vizuri. Haya maeneo ni maeneo ambayo yalikuwa ni mapori tengefu, game controlled area. Maeneo haya yanapokuwa na hadhi nzuri, na haya maeneo kwa asilimia kubwa yana wawekezaji tayari. Hivi ninavyoongea kuna wawekezaji ndani yake, kuna wawindaji wa kitalii na kadhalika. Tunapoona yana sifa ya kuhifadhiwa ili wananchi wasiendelee kuyasogelea, tunayapandisha hadhi. Game controlled area inapanda kuwa game reserve. Game reserve inapoongezeka kuwa sifa, tunapeleka kwenye national park. Sasa tumeona haya maeneo yana hadhi ya kupanda kutoka kwenye game controlled area kwenda kwenye game reserve na hayana wananchi. Naomba nirudie hili Mheshimiwa Spika aelewe vizuri. Amesema kwamba 100% ni maeneo ya wananchi, na hii kauli ni waombe waheshimiwa wabunge wanapotumia maeneo eti ardhi yetu. Tanzania ardhi ni ya umma, sio ya mtu mmoja. Tunawagawa wananchi tunaposema kwamba haya ni maeneo ya kwangu, haya ni maeneo ya nani.
Na tunapoona haya maeneo hayana watu, tumeyahifadhi vizuri na yamekuwa na sifa nzuri, tunayapandisha hadhi. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ni 100% haya maeneo hawamo wananchi ndani yake.
Mheshimiwa Ole Sendeka, nimekusikiliza kwa makini sana ukizungumzia hizo sheria, ukivitaja na vifungu. Maelezo niliyomtaka atoe ya ziada Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, ambayo wananchi ndio haya maneno kama haya yanayozungumzwa kwamba wananchi watahamishwa hayo maeneo yote wanayoishi huko, ndio yanayoleta taharuki.
Nia ya serikali kupandisha hadhi ya mapori tengefu ni kuvutia wawekezaji, ambapo kwa mujibu wa naibu waziri wa maliasili na utalii Mary Masanja, tayari kuna wawekezaji katika maeneo hayo. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.